Bwana, sisi tuko ndani ya treni ya mwendo kasi tunaelekea Morogoro na kikubwa ni uzinduzi wa wiki ya Simba Day.
Mmenibamba.
Tunafahamu kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 8 ndipo ambapo itakwenda kufanyika kilele cha tamasha la Simba Day katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kuna matukio mengi ambayo yanakwenda kufanyika Morogoro, uzinduzi wenyewe, lakini pia tukio la uzinduzi wa jezi. Jana tumeona Sunderland ameleta kibegi cha jezi kama ambavyo tulienda Kilimanjaro mlimani, amekileta pale ofisini, bila shaka tunacho kwenye treni.
Hiki ni kibegi cha Ubaya Ubwela. Kwa kililetwa jana na kimo kwenye SGR. Kwa hiyo kibegi mwaka jana kilipanda ndege, mwaka huu kimepanda SGR kikielekea Morogoro Mikumi, na tunaamini leo itakapofika saa 10 jezi za mwaka huu au tunazoziita jezi za Ubaya Ubwela zitakuwa zimezinduliwa na zitakuwepo madukani. Kwa hiyo mashabiki wa Simba leo hii tunapozungumza, inapofika jioni wanaona jezi zao na wanazinunua mapema kabla ya siku ya Simba Day.
Ubaya ubwela wa jezi bila shaka umechungulia kwenye kibegi na umeona kilichopo. Pengine nini ambacho unaweza kuahidi wa Tanzania lakini pia wana Simba ambao wanatamani kujua hiyo saa 10 ni jezi za aina gani?
Moja ni kwamba zimetengenezwa kwa concept, kwa hiyo sio jezi tu tulioangalia rangi, tumetumia concept. Na unasema concept ni nini? Yaani unatumia kitu ambacho kimekuongoza kwenye kudesign jezi hiyo. Maana yake tumeangalia tunu za klabu ya Simba za umoja, mafanikio yetu, mashabiki wetu kwenye kudevelop concept ya jezi hiyo. Kwa jezi hii itakuwa na vitu kadha vikiashiria zile tunu za mwaka huu tulizoona ni muhimu kuzitumia. Kwa mfano, kuna jezi zina alama ndogo ya, nisiseme hapa ili watu watamani kuziona, nimemezea. Lakini niseme tu ziko rangi tatu, nyeupe, nyekundu na blue. Nzuri sana.
Sawa, tupo ndani ya treni. Hii ni safari ya kuelekea Morogoro. Bila shaka mashabiki wengi wameitikia. Pengine mwitikio umekuwaje kwa upande wa Simba, kwa sababu waliokuwepo humu ndani ni wengi, lakini pia watu wanaenjoy, zinachezwa ngoma, zinaimbwa nyimbo za Simba, ikiwa ni ishara ya kwamba watu wanafurahi kinachofanyika.
Kwanza nianze kwa kuomba radhi. Na hili ni jambo la muhimu sana. Uungwana ni vitendo. Na ushamba sio jambo baya. SGR imetutoa ushamba moja kwenye kufika kwa wakati. Kuna watu wameachwa, lakini zile kuna treni ya saa 3. Lakini radhi kubwa sana ni kwa mashabiki ambao walikuwa wengi kuliko zile tiketi ambazo klabu ilikuwa inazitoa. Klabu ilikuwa imeahidi kutoa tiketi za bure 250, na Ahmed alizungumza kabisa kuomba mashabiki ambao tiketi zilikuwa zimeisha waweze kujinunulia wao wenyewe. Lakini hii haisimamishi umuhimu wa sisi kuomba radhi kwa wale mashabiki ambao wamepata kadhia ya kutokupata tiketi na wengine ambao wameshindwa kusafiri kuungana nasi Morogoro. Lakini haya ndio mapenzi ya klabu ya Simba, na tunaamini safari ijayo tukipanga safari kama hii tutaongeza namba na tutakuwa bora zaidi kwenye namna ya kuweka mpangilio mzuri ili tusiwakwaze mashabiki wetu na wanachama wetu.
Sawa, kuna surprise gani Morogoro? Kwa sababu pia miongoni mwa watu ambao nimewaona station pale ni Alikiba, meneja wake Aidan, lakini pia watu wa Crown.
Crown ni partners wetu wakubwa sana, na tunajua kabisa Alikiba ni kati ya wanamuziki bora sana barani Afrika kama sio duniani, na wote tunakumbuka alichokifanya mwaka jana. Kuna jambo ambalo tutalitangaza katika siku chache zinazokuja, lakini huyu ni mwanamuziki nguli sana, na Alikiba amekuwa karibu sana nasi sisi kama Simba, sababu tukumbuke ni shabiki mkubwa sana wa Simba, na mwaka huu tutegemea surprise kubwa sana ya Ali. Lakini leo hii tunaamini Ali atakuwa kati ya watu wachache tutakaoweka historia ya kucheza mpira wa miguu ndani ya mbuga ya Mikumi. Kwa hiyo leo tunaenda kucheza na Simba walio hai mechi ndani ya mbuga ya Mikumi. Leo ni surprise kubwa sana.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.